Naam, mahali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM. Kama ilivyo ada kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 kamili kuzungumza michezo katika maeneo tofauti. Awamu ya kwanza tunakuwa na mgeni ambaye ni mwanamichezo ama mchezaji aliyevuma katika anga za kimichezo hapa nchini kwa miaka kadha iliyopita. Na Jumamosi hii ya leo tunaye beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Shaban Elia Mkongwe aliyeibukia katika sekondari ya Makongo, akacheza ligi kuu kwa mara ya kwanza akiwa na Kajumulo World Soccer, baadaye Moro United kabla ya kwenda nchini Rwanda ambako alitumika kwenye klabu ya Rayon Sports. Akarejea tena nyumbani akajiunga na Moro akacheza kwa miaka kadha kabla ya kutundika daluga mapema tu akiwa kijana mdogo. Kwa hayo na mengine mengi tunaye mwenyewe Shaban Elia Mkongwe hapa kwa ajili ya kuzungumza naye ili kutujuza juu ya safari yake ya kisoka namna ilivyoisha mapema kabisa. Shaban, salamu alaikum bwana.
Naam. Wa alaikum salam shehe wangu.
Habari za siku nyingi.
Safi kabisa, mambo unasemaje?
Vema sana bwana. Sports AM awamu ya kwanza huwa tunakuwa na wachezaji na leo ni zamu yako hapa. Mashabiki wako wanakuona tena baada ya miaka mingi sana, kitasa cha kulia. Hebu kwanza tukumbushe historia yako. Wewe ni nani? Tupe historia yako kwa muktasari tu. Ulizaliwa wapi? Ulipita pita wapi hadi ulipocheza kwa mara ya mwisho, kwa muktasari.
Mimi naitwa Shabani Elia Mkongwe. Nimezaliwa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, na nimesoma shule ya msingi Mabibo. Nimemaliza elimu ya msingi mwaka 94. Baada ya hapo nikajiunga na shule ya sekondari ya Makongo. Baada ya kujiunga na shule ya sekondari ya Makongo 96 kwa 97 tukawa tunacheza mashindano ya UMISETA kanda ya Mashariki, nikiwa na kina Renatus Njole, kina Abu Mkangwa, kina Hussein Mataka, Kesi Musini Geda. Nadhani wadau bado wanamkumbuka huyu mtu, ni fullback mmoja hivi. Baada ya hapo katika mashindano ya UMISETA tulienda kucheza mechi moja timu ya shule ya Makongo, tulienda kucheza mechi na timu ya Sigara.
Mechi ya kirafiki na Sigara wakati huo.
Mechi ya kirafiki na Sigara ya kwenye uwanja wa Sigara. Ndipo Mwalimu Juma Pondamali Mensa alipotokea kuniona pale na akanihitaji kwamba nijiunge na timu yake.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka 99.
Hiyo ilikuwa ni 99.
Na kabla ya hapo hujawahi kucheza timu yoyote ya ligi?
Hapana, kabla ya hapo nilikuwa nacheza tu ligi daraja la tatu, timu ya Nyukenda.
Nyukenda.
Nyukenda, timu ya jeshi ya Lugalo, ikiwa chini ya kocha Meja Mingange.
Ndio. Okay.
Baada ya hapo ndo nikajiunga na Sigara.
Aha, sawa sawa. Kwa hivyo kutoka Makongo sekondari na Nyukenda moja kwa moja unaingia Sigara mwaka 99 chini ya kocha Pondamali.
Yeah.
Na ulikutana na wachezaji gani?
Walikuwa wengi.
Wakati huo Sigara ipo daraja la kwanza.
Ndio.
Na bado haijachukuliwa na mfanyabiashara Alex Kajumuro.
Ndio hatua hiyo ambapo
Bado haijachukuliwa, ndio alikuwa yuko mbioni Okay.
Ndio alikuwa mbioni kuichukua Sigara.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa daraja la kwanza na mnapigana kupanda.
Tunapigana kupanda.
Ilikuwa ni mwaka 98 sasa hiyo.
98 hiyo.
Si ndio?
Ndio.
Kwa mwaka 98 pale mlikuwa kituo gani?
Tulikuwa Dar es Salaam hapa hapa. Tulikuwa kituo cha Kundi letu kipindi kile nakumbuka tulikuwa Sigara yenyewe ilikuwa na Pani, African Sports, Coast, tulikuwa kundi moja pamoja nao hao.
Kundi lenu mlikuwa na nani na nani? Ndio. Ndio.
Wote hao.
Sawa sawa. Ikawaje mwisho wa siku hamkufanikiwa?
Mwisho wa siku hatukuweza kufanikiwa. Ndipo akatokea Alex Kajumulo na kuichukua timu moja kwa moja.
Na baada ya Alex kuchukua timu alifanyaje? Kulikuwa kuna wachezaji ambao ni wa Sigara, lakini kulikuwa kuna kundi kubwa la wachezaji walitoka Tanzania Stars. Ilikuwaje? Hebu tusaidie, maana hatuelewi mchakato ulikuwaje. Yeye alinunua Sigara.
Alinunua Sigara, baada ya kununua Sigara lakini pale pale kulikuwa na wachezaji ambao waliokuwemo ndani ya Sigara. Ambapo aliongeza tu baadhi ya wachezaji, hususan kama wanafunzi ambao tulikuwa katika shule ya sekondari ya Makongo. Nadhani tulitoka takriban kama watatu ama wanne. Tulikuwepo mimi, alikuwepo Rashid Hussein.
Zulu.
Zulu ya Zulu. Alikuwepo Ali Ruvu.
Ali Ruvu Kiwanga.
Ali Ruvu Kiwanga ya. Ndio tulikuwa wote pamoja.
Sawa sawa. Na wale wa Kongo walikuwa Tanzania Stars?
Wakongo walikuwepo Tanzania Stars waliendelea kuwepo ndani ya Kajumulo.
Kwa kiwango kikubwa walichukuliwa wale.
Kwa kiwango kikubwa walichukuliwa wao. Walikuwepo kina Malota Soma, kina Nteze Joni, kina Madaraka Selemani, Bwakisa Mwandambo, Zuberi Katwila alikuwepo, Shuaboy alikuwepo, Patrick Mwangata alikuwepo, kina Matias Mulumba.
Wakisa Mwandambo nafikiri, Zuberi Katwila alimkuwa naye, Shuaboy mkubwa, Mwangata nafikiri. Madaraka akuwepo timu ile, Madaraka akuwepo.
Madaraka alikuja baadaye.
Alikuja baadaye. Steven Nyenge akuwepo.
Madaraka alikuja. Steven Nyenge hakuwepo.
Okay. Idi Kaoneka mnyama.
Kaoneka alikuwepo, mnyama huyo.
Sawa sawa. Ilikuwa timu na Abubakari Kombo naye akaibukia pale.
Abubakar Kombo alikuwepo pale pale, kina Toa Hamidu Noriega nao wote walikuja pale pale.
Okay. Mlikwenda Brazil baada ya timu kupanda ligi kuu ama wakati gani mlikwenda Brazil?
Baada ya kuinunua tu Sigala kuipa jina la Kajumulo mwaka 2000 tukapata mwaliko wa kutupeleka kwenda kwa ajili ya training.
Brazil. Hebu tukumbushe hiyo ziara.
Tuenda Brazil.
Mlienda wachezaji wangapi?
Brazil tuenda wachezaji, tulikuwa wachezaji 30.
30.
Wanafunzi tunatokea Makongo, nadhani nilipata bahati nilikuwa mimi na Rashid Huseni ndio tulikuwa kutoka pale Makongo.
Kikosi kizima. Sawa sawa. Mbali sana kule, masaa sijui mangapi mnasafiri?
Ni safari ndefu, takribani kutwa nzima tunatembea juu ya anga.
Kutwa kucha hiyo, kutwa kucha kule mbali sana. Sawa. Na mlivyofika kule ilikuwaje? Mlicheza mechi za kirafiki, mlikuwa mnafahamu kama mnafanya mafunzo ya aina gani labda?
Tulivyofika kule walitupokea, tukawa tunafanya training za vipimo tofauti tofauti kwanza. Maana vipimo vya afya, uwezo wa kuruka juu, uwezo wa kukimbia, tulipata vipimo vyote kama hivyo.
Vipimo vya nini? Na mazoezi mlikuwa mnafanyia wapi?
Na mazoezi ambayo tulikuwa tunafanya kule, tulikuwa tu chini ya usimamizi wa Profesa Neto. Nadhani yeye ndo alikuwa mkufunzi mkuu wa training yetu sisi zote za mazoezi kule.
Mlicheza mechi za kirafiki labda?
Mechi za kirafiki tulicheza takriban mechi kama 4 ama 5.
Matokeo kwa haraka haraka?
Katika mechi 4 5 tulifanikiwa kushinda mechi 2 na tukapoteza mechi 3.
Kina George Lucas huko Gaza walikuwepo.
George Lucas Gaza, Julio kocha Kibadeni.
Julio mwenyewe kocha. Sawa sawa. Wachezaji, kwa kuna habari kwamba wachezaji walisomea kozi za ukocha.
Ndio.
Kina Osman China pia walikuwepo, nakumbuka kwenye hiyo timu.
Ndio.
Walisoma wachezaji wote ama ni baadhi tu?
Ilikuwa ni timu nzima na mimi nikiwepo mmoja wapo.
Na wewe pia ulisomea ukocha. Ulikuwa na umri gani wakati huo ulisomea ukocha?
Takriban nilikuwa na around kwenye miaka kama 21, 19 kocha na huko.
Certificate yako unayo?
Certificate ipo ya.
Sawa sawa. Ukaweka rekodi ya miongoni mwa walimu watu waliosomea ukocha wakiwa wadogo mno.
Na mimi katika historia nipo hapo.
Yote kwa yote mlikuwa mleta ushindani katika ligi kuu kama Kajumulo Soccer, mlikuwa washindani kweli kweli. Na katika kipindi kifupi cha uwepo wa Kajumulo una kumbukumbu gani wewe?
Kwanza nilifurahi sana kuwepo ndani ya Kajumulo kwa sababu naweza nikasema ndani ya Kajumulo kulikuwa na, naweza nikasema ndio ilikuwa timu ya taifa. Kwa sababu kulikuwa na wachezaji takriban wote ambao walikuwa wameng'ara ndani ya timu ya taifa.
Waliwahi kung'ara na timu za taifa. Na wengine chipkizo walikuwa wanatokea timu za vijana kama wewe na Zulu.
Na Zulu na Thomas Masanja, kina Omar Mkuku, ndio tulikuwa wote pamoja pale. Na changamoto kubwa ni kwamba tulikaa nje kwa kipindi fulani, kwa maana kwamba tulikuwa tunaangalia wakubwa wanafanya nini.
Ndiyo, kujifunza.
Tunajifunza ya.
Sawa sawa. Lakini mwisho wa siku ile timu ikavunjwa, ilikuwaje?
Kajumulo ilivunjwa kutokana tu na matatizo ya hapa na pale ya sisi wenyewe, tunaweza nikasema sisi wenyewe wa Bongo. Kwa maana ya kwamba unajua mtu anapokuja kuwekeza kitu chake anataka apate mafanikio, japo sio kwa haraka, lakini hata kwa taratibu ile mafanikio fulani ayapate. Lakini kwa mwelekeo ambao jinsi tulikuwa tunakwenda, naona hata mwenyewe mmiliki mwenyewe alikuwa anaona sasa mwelekeo sio mzuri, akaamua kuiuza timu kwa klabu ya Moro United.
Na alikuwa mmoja kati ya wamiliki wa ungwana sana.
Vibaya mno.
Tofauti na timu nyingine zilizowahi kuachwa. Kwa mfano African Lyon Mohamed Dewji aliitema tu, wachezaji wakaondoka.
Nadhani
Kama hata Moro pia na yenyewe ilitemwa tu, wachezaji wakaamua. Yeye aliwaita akawapa kiinua mgongo.
yeye alituita akatoa kiinua mgongo na akatoa masharti kwa klabu ambayo ya Moro anapoiuza lazima auze na wachezaji watatu. Wachezaji hao nilikuwa mimi mmoja hapo, alikuwepo Rashid Hussein na Thomas Masanja. Ndio tukauzwa moja kwa moja tukaenda na klabu ya Moro.
Na kiinua mgongo ngapi ngapi mlipata?
Kipindi hiko unajua unapozungumzia miaka hiyo tunayozungumza sasa hivi tofauti na kipindi hicho.
Tupe rekodi tu, ulipata mlipata ngapi ngapi kinua mgongo?
Ilikuwa karibuni kila mmoja alipata dola 1000, dola 1000.
Dola 1000 nyingi sana wakati huo.
Ndio.
Kwa sasa hivi dola 1000 ni milioni 2 na Kama 2.5 hivi nafika 2.5 2.4.
Ni sahihi kabisa. Ndio.
Na wakati huo kwa thamani wakati huo dola 1000 wewe si ile Mbezi ya huku shamba unanunua yote inakuwa ya kwako. Wewe hela yako ulipeleka, ulikuwa kijana mdogo. Unajua hela ya vijana bwana ina raha yake. Unakuwa hauna majukumu, ni wewe mwenyewe. Ujana maji ya moto, wengi tunapenda starehe, ni hela ya kulia bata, lakini kuna wengine wanakuwa na akili kubwa mapema sana. Hebu niambie wewe hela yako uliipeleka wapi?
Ukweli kwa miaka hiyo ile pesa nilipoipata niliiwekeza sana kwenye vitu vya ndani, kwa maana kununua vitu vya ndani, kitanda, godoro, kununua TV kali, unanunua redio, yeah.
Kitanda kikali, TV kali ya chogo wakati huo, maana maskrini alikuwa hajakuja, sofa kali,
Nilifanikiwa kwenye geto limekamilika kabisa.
geto likawa la maana. Ndo anasikia hadi blaza alikuwa wageni wake wakija anawaleta kwako. Anasema hili ndio geto langu kweli? Sio kama unamuua, sio unasema.
Hapana, hiyo sio kweli. Hapana, hiyo sio kweli.
Sawa, ukajiunga na Moro United ya tajiri mwingine Merei Barabu, na unasema uliuzwa wewe na mwenyewe Alex Kajumulo. Maana yake yeye Kajumulo alichukua hela kwa ajili ya kukuuza, na wewe kama mchezaji signing in fee ulipata shilingi ngapi?
Hapana, yeye hakuchukua hela kwa lengo kama ananiuza. Yeye katika kuiuza Kajumulo alitoa masharti.
Ndio katika kuuza timu. Kwa maana ndio kukuuza huko. Kama kauza timu na wachezaji basi sawa.
Angependa yeye sasa
Wewe ulipata ngapi?
kwenye hiyo kama yeye alipata chochote, mimi binafsi kupata hela zaidi ya kupata mia langu tu ya usajili tu.
Kwa wewe binafsi ulipata ngapi? Au kupata kitu? Aha, ndio shilingi ngapi ya usajili ulipata? Nataka tujue rekodi bwana za madam.
Kwa kweli siwezi nikaikumbuka hiyo.
Uweze kuikumbuka ama uweze kuitaja?
Siwezi kuikumbuka hiyo. Hapana, siwezi kuikumbuka.
Haya, sawa sawa. Ulikuwa wewe na chipukizi wengine waliofanya vizuri Serengeti Boys akiwemo Kaseja na wengineo, umemtaja Zulu hapo nakumbuka, lakini nadhani kuna Tito Andrew pia na kwa kuna watu wengine vijana wengine waliofanya vizuri Serengeti Boys walijiunga na Moro. Moro ilichukua cream ya wachezaji fulani hivi. Hebu tukumbushe mlo kwenda kuiunda Moro.
Tulipokwenda Moro, mimi binafsi nilimkuta Kaseja. Kaseja nilimkuta, Tito Endu nilimkuta, kina Mashaka Mohamed niliwakuta pale wote wao. Na tulipoingia na sisi pale, baadhi ya wachezaji wengine waliongezwa. Kumbuka aliletwa Faisal Saidi Mzanzibari mmoja hivi. Aliletwa pale na akaongezwa, tukawa wote pamoja pale pale.
Bwana Faisal sasa hivi ni ustadhi kabisa, yuko shekhe kabisa, mkubwa kabisa.
Ustazati sasa hivi yuko Zanzibar huko.
Usije ukashangaa wakati anakuwa mufti wa nchi hii.
Ni sahihi kabisa.
Ana udevu hapa na magotini. Sawa sawa. Kwa ujumla ukiondoa wale chipukizi ambao unasema mlikutana nao pale, kwa kuna wakongwe pia nakumbuka kama kina Jumanne Tondola, kina Abu Amrani, si ndio bwana?
Shengo.
Walikuwa wanamuita Shengo. Jumanne Tondola walikuwa wanamuita Shengo, sio? Jumanne Shengo, sababu Jumanne Shengo ule wa Yanga, Jumanne Tondola.
Jumanne Shengo.
Lakini kwa kuna kina Abu Amrani nakumbuka, Papaye kwa midfield moja kali kweli kweli, na wakongwe wengine.
Papa.
Hebu tukumbushe Moro wakubwa, sababu kuna watu walitolewa Zaragoza, ile Zaragoza ile kuna wachezaji walikuwa wanafanya ndio wao kina Papa nafikiri na Tondola wakaletwa.
Ndio. Ndio.
Hebu tukumbushe vizuri.
Walikuwepo wale, alafu akaja akawepo mtu mmoja Yusuf Macho Muso.
Muso ndio katika watu.
Alikaja pale, alikuwepo pale Mohamed Golo, Steven Nyenge.
Mohamed Golo, Steven Nyenge, Sadakta.
Katika watu ambao nawaheshimu sana kwenye maisha ya mpira basi ni Steven Nyenge.
Sawa sawa. Katikati kwa kukaa kuna safari, mkaenda Europe, iliundwa timu fulani, haikueleweka kama ni timu ya taifa ya vijana ama selection tu, mlikwenda Scandinavia huko nakumbuka katika hiyo safari na Yusuf Bakhresa pia alikuwepo. Mlienda wapi kwenye mashindano gani?
Ile tuenda kwenye mashindano ya Gothia Cup ya under 17.
Gothia Cup.
Tulienda.
Kuna picha hapa tutaletewa itakapokuwa tayari ya kikosi kile mko na Yusuf Bakhresa pale. Itaitwa kwa tayari. Hiyo Gothia Cup mwaliko mlipataje? Ama wewe kwanza kwenye ile kikosi ulitolewa na nani?
Mimi nilitolewa na Saleh Barabu.
Saleba, okay, Saleba Rabu ndo aliunda ile timu.
Aliunda ile timu akiwa pamoja na kina Yusuf Bakhresa, wakaunda ile timu, walipata mwaliko wa wachezaji wa chini ya miaka 17. Kwa hiyo pale Moro ndo tukateuliwa.
Nikatoka mimi, akatoka Juma Kaseja, akatoka Tito Andrew, akatoka Rashid Hussein. Ndio tukateuliwa pale na sisi tukaungana under 17 kina Hamisi Abui.
Under 17 Ila nyinyi wakati wenu mlikuwa yaani wewe tayari unatuambia kwamba wakati unaenda Brazil ulikuwa na miaka 19 ama 21. Sasa tena mwaka 2000 nao uko Moro tena ukawa miaka ikapungua mpaka 17 ukaacha ukateuliwa under 17.
Ni sahihi kabisa unachokizungumza, kwa sababu ukiangalia hata rekodi za wachezaji nyingi bila kuficha, miaka mingi inakuwa inapunguzwa punguzwa. Na ndio maana sehemu zingine unakuta tunafeli. Miaka mingi na watu wanaipunguza.
Wanaipunguzaje?
Yaani inapunguzwa kama sio kama anapunguza mchezaji mwenyewe, hapana. Kile ni chama chenye cha mpira kinapunguza kabisa umri wa watu.
Cha kwetu hapa nyumbani.
Nakumbuka mimi hata tulipocheza timu ya taifa ya vijana ambayo ilikuwa ni yao vile vile na under 17. Kwenye ukaguzi pale wanakagua wale wa timu pinzani, wanakuambia kabisa, anakuonyesha huyu, anamuonyesha mtu mmoja alikuwa anaitwa Sostenes Manyasi. Anamuonyesha ambaye huyu bwana zaidi ya miaka 17 huyu. Lakini passport inakuonyesha na umri wa miaka 17.
Lengo unafikiri inakuwa nini wakati wanafanya hivyo?
Lengo hasa nadhani kuangalia ile ufanisi wa kazi wa mtu, kuwa na timu iliyokuwa iko bora kabisa.
Kuwa na timu imara ya watu waliokomaa. Sawa, mlikuwa mnachomekwa nyinyi vijeba. Mliwahi kutuletea taji lolote ama kutupa tiketi ya kwenda kwenye finals labda?
Hapana.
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 Tulipoanza kupimwa pimwa hivi mara hai tupate vijana sahihi, ndio tukaenda finals za kwanza Gaboni, na hatimaye tumehost, tumeshiriki na soka ya vijana imekuwa. Unafikiri kwa nini wakati tunatumia vijana halisi mpira unakuwa, wakati tunachomekea vijeba mpira wetu ulikuwa dororo? Kwa nini unafikiri?
Sababu kubwa mimi naweza nikasema tatizo kubwa linakuja kwenye upande wa uongozi. Unajua maandalizi yanapoanza mapema, basi kila kitu kinakwenda vizuri.
Hawakutaka kuwekeza, walikuwa wanataka shortcut.
Yaani kwa kifupi walikuwa wanataka shortcut, lakini kama wangefanya maandalizi kama alivyokuwa anafanyaga Mwalimu Kipingu katika shule ya sekondari ya Makongo, nadhani shule ya sekondari ya Makongo hakuna mtu ambaye alikuwa anagusa pale. Si timu hata mpaka timu zenyewe za ligi kuu zilikuwa zinaogopa kucheza na Makongo.
Sawa sawa. Shaban, tutoke huko sasa, tuelezee mafanikio yako makubwa katika kucheza mpira Tanzania ni yapi? Unajivunia kipi wewe?
Mimi ninachojivunia kwanza na vibanda vyangu viwili.
Ndio, ndio. Vibanda vya kuku, sema nyumba.
Sisi tunatumia nyumba na vibanda tu. Kwa maana au niseme nyumba.
Vibanda vya kusema nyumba na nyumba.
Mimi nina nyumba mbili.
Vizuri sana. Zaidi ya nyumba ni
Zaidi ya nyumba mimi nina gari.
Ndio, ndio. Ngapi? Mbona gari utaje ngapi?
Gari moja tu ipo.
Sawa sawa. Na je, haya unayosema mafanikio yako ni straight from moja kwa moja kwenye mpira, ama kuna wakati tunacheza kuna michongo mingine ulikuwa unafanya ndio iliingiza hela, ama hela ya mpira uliipata ukaiwekeza sehemu ikazalisha ndio ikafanikisha kujenga nyumba mbili na kununua hiyo vogu yako?
Yaani mafanikio makubwa naweza nikazungumza kama niliyapata ndani ya maisha ya mpira.
Ya mpira. Hizi hela ulizovuta Kajimulo, Moro, kwa Milei pale za kutosha.
Pata Moro, Kajimulo, katoka hapo nilipoenda Rwanda, kuwekeza wekeza kidogo kidogo ndio nimeweza kufanya vitu kama hivyo.
Rwanda huko nako mambo yalikuwaje IPR? Kwanza ulipataje connection? Watu mjini na maneno connection. Uliipataje connection ya kwenda Rwanda?
Connection ya Rwanda ilikuwa mwaka 2003. Wakati nipo na Moro, nakumbuka Mwalimu Shungu alinifuata pale Morogoro. Akaniambia, bwana, mimi nataka tukajoin pamoja kwenye timu yangu Kigali. Nikamwambia hakuna shida. Basi nakumbuka kaja pale akanichukua, ilikuwa saa 6 usiku, nikatoka Morogoro tukaenda Dar es Salaam, tukaondoka tukaenda Kigali. Ndio nikakutana na kina Azizi Anta Msokwale, kina Yaya Isa, Sabiti Bushako.
Ndio, ndio.
Ndio nikakutana nao kule pamoja.
Sawa sawa. Na maisha yalikuwaje kule Rwanda, nchi ya watu?
Maisha naweza nikasema yalikuwa ni ya kawaida tu. Na maisha yalikuwa yako mazuri, yalikuwa safi kabisa.
Wanyarwanda wakarimu sana. Amazi mlikoga sana nyinyi vijana.
Ya, kama kawaida.
Sawa sawa. Mwisho wa siku haukukaa sana kule, ukarudi nyumbani tena Tanzania. Kujiunga na Moro United. Uliporudi Moro uliikutaje kwanza? Mlivyoiacha na ulivyoikuta?
Rwanda nilikaa mwaka mmoja, mwaka pili tajiri akanirudisha tena Moro. Moro haikuwa katika level mbaya sana, Lakini tulivyorudi sisi tena tukaongeza tena nguvu, tukashiriki mashindano yale ya Kagame Cup mpaka tukafika finali.
Sawa sawa. Na mkafanikiwa kushiriki pia kombe la shirikisho, na wewe ulikuwemo ile?
Na mimi nilikuwemo ya.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2006. Kuna timu mbili zilijitoa, ya Zimbabwe na TP Mazembe. Kwa hiyo mkafuzu mpaka hatua 16 bora, mkaitoa timu ya Madagascar ilikuwa inaitwa Ravinala.
Ravinala, ya.
Mliifunga 2-1 kule kwao, mkashinda 3-1 hapa.
Ndio.
Hatimaye mkaenda robo finali moja kwa moja kukutana na Etoile du Sahel. Yaliwakuta mimi sikumbuki, nikumbushe. Unacheka.
Unajua kawaida ya Mwarabu siku zote, Mwarabu hajaanza kuwafunga watu goli 5 leo au jana. Tokea miaka hiyo.
Sasa unaposema hajaanza kuwafunga watu goli 5 leo, hiyo wanaleta matatizo na watu. Nani kafungwa 5 tena mwingine?
Mimi nimezungumza mimi tu kwamba
Mwingine nani kafungwa 5?
Wewe mwenyewe nadhani ukiangalia rekodi nyingi, kawaida ya Mwarabu. Mwarabu ukienda kucheza kwake
5.
kima cha chini anakufunga goli 5.
Okay, sawa. Nyinyi na Etoile ilikuwaje?
Sisi tulipigwa 5.
Mlipigwa 4-1, mkapigwa na 3-0.
Tulifungwa 4-1, tukapigwa 3-0 ya.
Mkatolewa, safari ikaishia hapo.
Safari ikaishia hapo hapo.
Sawa. Ni mwaka huu ambao mlishiriki pia kombe la Kagame pale mkafika fainali?
Kagame ilikuwa ni mwaka ule ule ya.
Fainali mliingia na polisi ya Uganda mbele ya Rais Kikwete katika na akiwa president, ndo mechi pekee alihudhuria ya club.
Polisi ya Uganda tulicheza fainali mbele ya rais, mbele ya
Ya club ndo pekee mechi ile.
ya.
Mkamwangusha.
Kwa kweli tulimwangusha, lakini tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu wote.
Ndio.
Nadhani ile game ilikwenda mpaka dakika 120.
Na 20.
Nadhani bado dakika 5, bado dakika 5 mpira katika dakika 30 za nyongeza zile wakatufunga goli la pili.
Kapigwa 2-1. Upepo kakata mkapigwa. Sawa sawa, ndo mpira. Kuna kufunga na kufungwa.
Na ndio sehemu ya mchezo. Ndio sehemu ya mchezo.
Watu wanaandaa World Cup nyumbani kwao wanapigwa 7, itakuwa je kufungwa 2-1 nyumbani bwana? Hamna mwisho, hamna baya, hamna baya unasema vijana wa siku hizi. Naam, Shabani, muda umekwenda sana. Kwa sasa hivi uko wapi labda na unafanya nini?
Mimi sasa hivi nipo mkoa wa Morogoro, ni mwajiriwa wa kampuni ya Leime Tanzania Limited.
Ndio. Inajihusisha na nini hiyo?
Tunashughulika na masuala ya service ya mambo ya mawasiliano.
Aha, sawa sawa. Ananiuliza hapa rafiki yangu Amiri Mhando, hebu muulize huyo jamaa aliacha mpira mapema sana, kwa nini? Ulikuwaje? Uliumia? Ilikuwaje?
Halo, katika vitu ambavyo kwanza sijaumia, niko vizuri. Ila kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka sababu kubwa ya kuacha mimi mpira kutokana na baadhi tu ya kauli kauli za watu, na nikaachana nazo kuendelea na mambo yangu mengine binafsi.
Sasa tuambie straight kauli ambayo ilikuwa ilikufungulia mlango wa kuacha mpira. Kauli gani? Tukumbushe. Kuna kitu Amiri anakijua eh? Twende, ongea sasa hapo. Funguka.
Nakumbuka kwenye historia yangu ya mpira kidogo mpaka nafikia tu nakuja na achana na habari ya mpira. Kuna tofauti kidogo, kuna maneno fulani ambayo niliyapata kutoka kwa mwalimu fulani.
Mtaje tu.
Labda naweza nikaweka wazi tu, ilikuwa ni ya Mwalimu Abdalla Kibadeni.
Ndio, ndio.
Katika walimu ambao nawaheshimu sana kwenye maisha ya mpira, basi Mwalimu Kibadeni namheshimu sana sana.
Alikwambiaje? Alikwambiaje mwalimu Kibadeni?
Nadhani tulitoka siku moja, basi ilikuwa kawaida kwamba tukimaliza mazoezi tuko na Moro United.
Mko timu gani hapo kati? Yeye kwa mwalimu wa Moro.
Yeye alikuwa Moro ya.
Ndio, ndio,
Unaona, kwa hiyo baada ya mechi sisi huwa na tabia, ilikuwa siku ya weekend lazima kuna mapumziko. Kwa hiyo niliondoka mimi, aliondoka marehemu Ali Yusuf Tigana, Hussein Mataka, Mlisho Jumanne, Patrick Mangunguli, Julius Mlope. Tuliondoka turudi Dar es Salaam. Lakini baada ya kurudi tena Morogoro akatuambia, bwana sasa hivi nyinyi hamna kufanya mazoezi. Tukamwambia kwa nini? Akasema mmeondoka bila kutoa taarifa.
Aliwasingizia?
Ni kawaida kwamba tukimaliza mechi sisi nilikuwa ni
Swali, mwalimu anasema mmeondoka bila kuaga. Kweli alisema kweli hamkuaga?
uzuri wenyewe wa Moro tulikuwa tuko kambini sisi. Sisi tulikuwa tunakaa nyumbani tu. Kwa hiyo ukimaliza mechi
Sawa, haupo kambini lakini sipo kwenye kituo cha kazi. Moro imewachukua, imewaajiri, mko kituoni cha kazi, inajua wakati wote kiwahitaji kwa dharura inaweza kawafuata hata nyumbani kwenu. Ngongo bwana Shabani, amka bwana, tumeletewa barua na TFF, tunatakiwa twende Iringa kwenye mechi. Wewe kumbe uko Dar es Salaam.
Rekodi ya Moro haiko hivyo hata siku moja.
Da, muda umetupa mkono sana, hatuwezi kuendelea, lakini kwa muktasari tumezungumza ya kutosha. Shabani, wakati mwingine tena nitakualika, nitakuvizia ukija Dar es Salaam, tutakamata tena nikulete hapa tuzungumze zaidi. Swali la mwisho, wewe na Ali Mkongwe tuko naye hapa Azam TV, mnahusiana ama ni majina yamefanana tu?
Hapana, yule ni bla zangu.
Kabisa.
Yule ni kakangu kabisa kabisa, toka nitoke yani.
Toka nitoke.
Na baada ya yeye ndo nafuata mimi.
Aha. Nafuata wewe. Nashukuru sana bwana Shaban Mkongwe. Naam, awamu ya kwanza ya Sports nilikuwa na Shaban Mkongwe, beki zamani wa kulia wa kimataifa wa Tanzania. Tutakwenda kwenye mapumziko kwa muda huu, tutarejea muda si mrefu. Nikwambie tu usiondoke, bakia hapo, Sports AM inaendelea. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na beki wa zamani wa Moro, Kajumulo, Rayon na Sigara, Shaban Elia Mkongwe. Katika awamu hii ya pili nitaanza kwa kuhabarisha machache alionayo mezani hapa, nikianza na michuano ya UNAF inayoendelea kule nchini Tunisia. Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars leo inateremka uwanja wa Kram pale Tunis kumenyana na wenyeji Tunisia kukamilisha mechi zake za michuano hiyo. Kama utakumbuka katika mechi zake tatu zilizopita Twiga Stars iliyo chini ya Bakari Nyundo Shime ilishinda mechi mbili na kufungwa moja. Ilishinda 7-0 dhidi ya Mauritania na 3-2 dhidi ya Algeria kabla ya kufungwa 3-2 na Morocco katika mchezo uliopita. Leo hii Twiga Stars inahitaji ushindi ili kumaliza na rekodi nzuri kwenye michuano hiyo ya kirafiki tu kujiandaa na mechi za kufuzu za AFCON. Naam. Ligi Kuu ya Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi 7 kupigwa kwenye viwanja tofauti, ikiwemo Azam FC kuwa wageni wa Namungo kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Majaliwa Ruangwa pale mkoani Lindi, mkoa ambao hili ni jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ligi Kuu itaendelea leo kwa mechi nyingine zaidi. Mtibwa Sugar anacheza na Mbeya City kule Mbeya. Polisi watakuwa wenyeji wa Ruvu, JKT Tanzania watakuwa wenyeji wa Kagera Sugar na Ndanda watakuwa wenyeji wa KMC, Mbao FC watakuwa wenyeji wa Mwadui. Wakati saa 1 usiku Simba Sports Club watamenyana na Biashara United. Kesho Yanga watakuwa wageni wa Coast kule Tanga, na mechi nyingine za kesho Alliance watamenyana na Singida na Tanzania Prison watamenyana na timu ya Lipuli. Naam, kwa sasa naye hapa mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, mkurugenzi wa mashindano kumradhi, mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi kuzungumzia hatua ya 32 bora ya michuano ya Azam Federation Cup inayotarajiwa kuanza wiki ijayo. Mwalimu Madadi, karibu sana bwana.
Yeah, asante, asante sana.
Nikuite mkurugenzi bwana. Hii mwalimu imenilemaza sana kwa sababu hapo ulipokaa uko sawa tu.
Mkurugenzi. Aha, asante.
Nikuite mkurugenzi, ile la mwalimu limelemaza kwa sababu kitaaluma wewe ni mwalimu, tena mwalimu wa kiwango cha juu.
Nashukuru, alhamdulillah, sihaba.
Mwalimu, we klasi yako ni klasi gani ya ukocha?
A.
A, ambaye wewe hata Napoli unafundisha.
Ya, popote pale. Popote duniani naweza kufundisha mpira.
Sasa popote, yani sema popote duniani watu waelewe, wasikuchukulie poa.
Naweza kufundisha mpira. Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Mwalimu, amini mkurugenzi tu, kwa haraka haraka tukumbushe ratiba ya hatua hii ya ni 32 bora, 16 bora.
16 bora.
Hatua ya 16 bora ya Azam Federation Cup. Ratiba tukumbushe nani na nani wanacheza?
16 bora. Mechi zitachezwa tarehe 25 na 26. Mechi 4 tarehe 25, mechi 4 tarehe 26. Na tarehe 25, tarehe 25.
Azam Sports Federation Cup au ASFC.
Yeah. Na mechi za tarehe 25 ni Panama na Sahare.
Panama Sahare.
Hiyo mechi iko Dar es Salaam.
Ndio.
Stand United na Simba.
Stendi na Simba.
Yeah, hiyo mechi iko Shinyanga.
Shinyanga.
Ndanda na Kitayosa, mechi kwa Mtwara, na Mbeya City na Namungo, mechi iko Sokoine.
Ndanda na Kitayosa iko Mtwara. Mbeya City na Namungo iko Mbeya.
Yeah. Mechi za tarehe 26 ni Ihefu na Azam.
26 Ihefu na Azam Mbeya.
Yeah, Mbeya.
Sokoine pia.
Sokoine. JKT na Alliance,
JKT na Alliance,
Young Africa na Gwambina, na Kagera Sugar na KMC.
Yanga na Gwambina, Kagera Sugar na KMC.
Yeah, hizo ndo mechi za tarehe 25 na 26. Zitatuzalishia robo finali.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana. Mechi zitaanza saa ngapi mwalimu?
Mechi zinaanza saa 10.
Saa 10.
Mechi zote zinaanza saa 10.
Ndiyo, ndiyo. Na kwa mechi zitakazomalizika kwa sare nini kitafuata?
Utaratibu ni ule ule. Hizi mechi bado ni za home and away. You see? Baada ya sare tunakwenda moja kwa moja kwenye penalty shootout. Lazima apatikane mshindi.
Umesema ni za home and away ama za kituo kimoja?
Sorry, baada, not home and away. Ni kituo kimoja. Of course ukipata sare lazima unakwenda kwenye penalty shootout.
Ndio. Aha, sawa sawa.
Yani ni lazima kila mechi itoe mshindi. Yeah.
Sawa sawa. Vizuri sana. Na katika kipindi hiki cha shutuma mfululizo dhidi ya waamuzi, mmejiandaje kuhakikisha kwamba timu bora inapata matokeo stahili? Swali msumari kidogo ile.
Swala hili la waamuzi limezungumzwa sana na limetengeneza hali ya hewa kiasi kila muhusika anajitahidi kufanya awezavyo kusafisha hiyo hali ya hewa, kwa maana kuwe na uchezeshaji bora. Lakini mimi ninayo opinion yangu.
Ndio.
Uchezeshaji sio umekuwa mbovu kiasi hicho, isipokuwa kilichoboreka ni hizi program zenu za Azam Sports Federation, I mean za Sports Media, Azam Media.
Ndio.
Tangu zamani makosa yalikuwepo na mengine ya hovyo kabisa kabisa, lakini watu walikuwa hawayaoni.
Ndio.
Kupitia media hii ya Azam mna uwezo wa kuonesha vizuri sana kila dosari, hata iwe sawa sawa na punje ya mchele inaonekana, na wanaanza kuziona wa kwanza ni wale ambao hawapo uwanjani.
Ndio, ndio.
Wakishaziona, huyu refa ameboronga hapa. Kwa hiyo vurumai ya kuboronga refa inaonekana zaidi na watu wengi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Huko nyuma makosa mawili matatu manne mpaka makosa matano refari anafanya, lakini alikuwa haonekani.
Mwalimu, nikuulize swali moja hapo hapo.
Yeah.
Mwaka 99 ulikuwa kocha wa timu ya Kariakoo Lindi pale.
Yes.
Mlicheza mechi na Simba ikavunjika pale mapema tu dakika ya 8 pale. Jemedari Said alitia goli pale. Ile mechi ilivunjika, mkongoto katembezwa uwanja, vurumai tupu pale. Hebu nikumbushe what really happened there?
Huwezi kuamini. Mechi ile bwana, kwanza niseme kitu kimoja. Marehemu Mgumia alifaulu kujenga uzalendo wa aina yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Uzalendo ambao sasa hivi tunatamani tunaujenga kwa Watanzania wote, timu ya taifa wanapocheza.
Ndio, ndio.
Ilikuwa timu yoyote ikiingia pale Lindi, hata kitoto kidogo tukiko barabarani anaionyesha kidole, nyinyi Yanga kesho mawili,
Ndio.
nyinyi Simba kesho mnafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wa opponents wanajazwa upepo hata na watoto wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo ile timu ilikuwa timu ya mkoa, ownership yake ilikuwa kwa kila mmoja.
Ya mkoa kabisa. Nakumbuka Simba hata kupata hoteli ilikuwa shida.
Ilikuwa
Ulikuwa kule ukienda Lindi hata hoteli unapata kwa shida, wakupi hoteli. Wakiona timu pinzani hawataki hata chakula upewi. Kilichowasaidia Simba, Mohamed Dewji alikuwa na matawi kule ya Metri.
Yes.
Ndio ikawasaidia kidogo kuwa angalau na maisha nafuu. Ule uzalendo wa kiwango cha juu sana sijawahi kuona sehemu nyingine.
Wako washabiki fulani wa Simba tena wana nguvu zao, wana uwezo wao.
Ndio.
Siku moja nilimsikia mmoja akisema, jamani, Simba inakuja hapa.
Ndio.
Atakayeshangilia Simba shauri yake, mimi simo.
Ndio.
Mimi nitavaa tu shati langu jekundu, nitakaa kule juu, sisemi kitu.
Ndio.
Yaani watu wanafika mahala wanaonyana kiasi hicho. Kwa jinsi watu walivyokuwa wanaipenda timu yao. Kwa hiyo kulikuwa na tension kubwa mno kabla, wakati na baada ya mechi, hasa wakati wa mechi.
Ndio. Simba wakachia mpira kwa pani.
Kwa hiyo Jemadari bwana aliwapangua vizuri sana na alhamdulillah yule kijana alikuwa mwepesi sana wakati ule.
Ndio.
Basi ile vurumai ilianzia kwa mwanangu Mwameja.
Ndio.
Kaangusha zogo pale, Simba katia mpira kwa pani, wakaondoka uwanjani.
Kawaida yao hao. Hawajaanzia na Mungu hao. Hawajaanzia wapi sijui wapi huko.
Yeah.
Lakini wanasema ilikuwa offside.
Sasa labda tungekuwa na teknolojia hii ya sasa ndio tungefahamu kwenye marejeo tukaona ilikuwa offside au sio offside.
Na wachezaji wa Simba walikuwa wanasema ilikuwa ikipigwa kwenu last man anakuwa ni Idi Cheche, lakini inapigwa offside.
Yeah.
Sasa kazidi Idi Cheche na Cheche ndio beki wa Kariakoo.
Sasa hivyo vitu vilikuwa vinatiwa chumvi kupamba maneno, kupamba maneno.
Tuendelee na mambo ya Federation Cup. Tulikuwa tunajaribu kukumbusha, nilikuwa nataka tu kutia uzito wa kauli kama makosa ya waamuzi hayajaanza leo, isipokuwa teknolojia ya Azam TV imekuja kuyaainisha zaidi.
Yeah. Yes. Hajaanza leo, hajaanza leo.
Mwalimu, una wito, angalizo lolote kwa timu shiriki hususan wenyeji juu ya taratibu za mechi? Tuje kwa ambulance nini?
Yes, ni kweli. Ni lazima tuzingatie kanuni. Ni lazima timu mwenyeji afanye maandalizi ya kutosha. Afanye maandalizi ya kutosha kwanza kabisa taratibu zisimkwaze mgeni, lakini la pili wao ndio wanapromote ile mechi pale walipo. Kwa hiyo wana dhamana kubwa sana ya kuhakikisha mchezo unakwisha vizuri, unapata coverage sahihi, na kwa kusema kweli tunaitendea haki tasnia hii ya mpira wa miguu. Kwa hiyo maandalizi, wale wanahusika, vilabu wenyeji, lakini pia mkoa mwenyeji, wote kwa pamoja wahakikishe wanafanya maandalizi ya kutosha. Mechi zetu hizi za 16 bora zituzalishie robo fainali bora zaidi.
Nashukuru sana mkurugenzi wa mashindano wa TFF kigogo kabisa Salum Madadi mwenye lindi yake.
Asante, asante sana.
Karibu sana mara nyingine pia. Na baada ya kuacha ndio.
Tunaendelea kutumia fursa hii kuwakaribisha Sumbawanga.
Ndio.
Sumbawanga kwenye fainali kutakuwa na mambo, kutakuwa na mambo kwelikweli. Yeah.
Sawa sawa. Nakushukuru sana mkurugenzi na karibu tena.
Shukrani.
Sawa. Na nilikuwa na mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi, tukizungumzia hatua ya 16 bora ya michuano ya Azam Sports Federation. Kaungwana, habari zenu?
Salama.
Naam, kuna Nasongela Kilinga, mhariri wa Sports Daily News, Amiri Mhando, mhariri wa gazeti la Sport Leo, na Ramadhani Mbwaduke, naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Mzalendo, Uhuru na Burudani. Hao ndio wanaotengeneza japo letu la leo. Na mjadala wa kwanza ni ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa haraka haraka, mechi kubwa jioni hii ya leo ambayo itavuta hisia za wengi ni kati ya Namungo na Azam pale. Kama unaweza kufuatilia hizi timu ambazo zinachuana kwenye nafasi ya pili na ya tatu. Leo wanakutana hapa na bila shaka mshindi ndo atakaa nafasi ya pili nafikiri kwa matokeo ya kipointi.
Hapana. Hapana.
Namungo ana pointi ngapi?
40.
40.
40. Azam tayari ana 44.
Azam ana 45.
Ana 45.
45. Kwa Azam atabaki labda.
Lakini matokeo ya Azam kupoteza ni mbaya kwenye mustakabali wake kwenye nafasi ya pili.
Ndio.
Ataongeza challenge chachu ya ushindani.
Sawa sawa. Sasa basi nianze na wewe mwenyewe Nasongeli hapo. Nini matarajio pale leo uwanja wa Majaliwa?
Matarajio ni mechi ya ushindani sana, mechi nzuri kwa maana kwamba kama ulivyosema ni timu ambazo zinafukuzana nafasi ya pili na tatu. Na unaona kwamba Azam watakuwa wakipambana ili kuongeza ile gap la point 5 walizonazo dhidi ya Namungo, na Namungo wakijaribu kupata ushindi ili waisogelee Azam kuelekea kwenye mbio za ushindani wa ubingwa au nafasi mbili za juu. Yeah.
Amiri?
Kwangu naiona itakuwa ni mechi nzuri zaidi kwa sababu pia Namungo atataka kusogea kuiacha timu inayoshika nafasi ya 4 ambao analingana nao kwa pointi, Yanga na pointi 40 kama alivyo yeye. Kwa hiyo wakishinda Namungo ina maana anawaacha Yanga, anakuwa anasogea, ingawa Yanga ana faida ya kucheza mechi chache, lakini tayari Namungo anazo hizo pointi.
Faida ipi wakati mechi zote wanatoa draw tu?
Kwa hiyo ana faida ya kucheza mechi chache, lakini
Faida hivi. Hiyo faida unayosema Amiri, bwana ukate kauli.
na
Hiyo faida unayosema Yanga walikuwa nao tangu hawajatoa draw hizi nne tatu zilizopita. Yaani haina faida.
mimi nakubaliana na wewe, lakini katika mpira bado kwamba ana nafasi, ingawa yule anazo pointi.
Yaani
Hayo matokeo mengine kwamba afanyi vizuri, hayo ni mambo mengine, lakini pia Azam ni nafasi yao kama alivyozungumza mwenzangu kwamba ya kujaribu kumsogelea mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya kwanza.
haya bwana. Sawa sawa.
Kwa hiyo ushindi kwake ni jambo zuri, hasa ukichukulia kwamba matokeo ya mechi ya mwisho Alhamisi hapa alifanya vibaya kwa alitoka sare ugenini uwanja wa Nangwanda sijaona dhidi ya Ndanda.
Ndio.
Kwa hiyo naamini atakuwa ameimarika zaidi kutaka angalau kupata ushindi.
Mimi nadhani hapo kwenye Yanga kulikuwa ni kutumia faida, ungesema tu advantage. Yanga wana advantage ya
Si ndo faida? Advantage ndo faida.
Kipaumbele ni nini?
Priority.
Priorities.
Priority. Kiingereza ukienda kwenye Kiswahili yenyewe inaita shida vile vile. Kiukweli kabisa. Manake advantage kwa wao inawezekana kama hivyo, lakini kuleta mkwenye tafsiri moja kwa moja kwamba Yanga wana faida. Anyway, tuseme faida. Faida ikishakuwa sawa. Rama, kwako mechi hii ya Ruangwa leo.
Yeah. Kwanza itakuwa ya kuvutia sana kwa sababu Azam ndo mara ya kwanza anakwenda kule tangu azaliwe kwenda kucheza kule Namungo kule.
Hawajawahi kwenda kwenye friendly match nafikiri.
Namungo hawajawahi kwenda.
Hawajawahi kwenda, okay.
Hawajawahi kucheza kabisa. Hii ni mara ya kwanza, lakini pia performance yao
Namungo ndo alikuja akapigwa 9.
7.
7 9.
7.
saba.
7 eh?
Lakini mechi yao
Kuna timu ilifungwa 9 jamani Chamazi. Sio Namungo hii. Tukumbuke vizuri.
mimi ninachokumbuka zaidi sana
Ilikuwa 7 eh? Okay, sawa sawa.
mechi iliyopita ilikuwa mechi kali kweli kweli, ilifanyika hapa Dar es Salaam kwa maana kwenye ligi, na Luka Kikoti ndo alianza kuwatungua Azam.
Ndio, ndio.
Azam ilibidi wafanye kazi ya ziada, wakaja kusawazisha goli alilofunga Ngoma, lakini goli linalofanana kama Ngoma alikuja kufunga Domayo dakika 90 plus 1, kwa maana zile injured time.
Ndio.
Kwa mechi ilikuwa inaelekea kwa sare.
Ilikuwa mechi nzuri sana ya kusisimua pindi zilipokutana. Hasa natarajia na leo the same, kwa sababu Namungo wana kasi nzuri. Mechi iliyopita wametoka kuwafunga KMC goli 2, lakini mtu yuko vizuri kama Blaze nani Bigirimana sijui yule yuko vizuri sana, alipiga zote, alifunga wanaita wenye brace goli 2.
Girimana Blaze.
Lakini Azam lazima wafanye vizuri kwa sababu wakiteleza mechi yoyote kuanzia leo watakuwa tayari performance yao ni chini ya msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita average Azam walipata pointi ambazo ni 75, ambazo ukizicompute zilikuwa asilimia 65 ya performance nzima, kwa sababu 75 out of 114 ambazo wangeshinda zote. Sasa msimu huu mpaka sasa kwa mwenendo wao wana asilimia 65 ya performance. Maana yake ni nini? Wakipoteza pointi yoyote watakuwa chini ya performance ya msimu uliopita hata wakishinda zote zilizobaki, kwa sababu sasa hivi wakishinda zote wanafikisha pointi 74 plus ambayo itakuwa ni around asilimia 65 ya performance ya msimu uliopita. Maana yake nini? Wakipata matokeo yote mabaya wanazidi kuongeza uwezekano wa Simba kutangaza kuwa mabingwa mapema, kwa sababu wao Yanga sasa ndo wako karibu zaidi kwa maana idadi ya mechi, especially Yanga kama watatumia vizuri hizo mechi viporo ambazo zimekuwa zikiwasumbua sumbua. Lakini pia lazima wafanye vizuri kwa sababu viporo vya Yanga wakivicheza, ikitokea wameshinda tayari wanawazidi pointi moja Azam kwa hapa tunapozungumza. Kwa hiyo Azam lazima walinde nafasi yao ile kwa kufanya vizuri leo. Itakuwa mechi nzuri.
Sawa sawa, toke huko twende baadaye saa 1 usiku hapa uwanja wa Taifa. Simba watakuwa wanawakaribisha Biashara United. Nas, itakuwa mechi aina gani hiyo leo?
Naam. Mechi nyingine ambayo ni nzuri kwa maana kwa kuangalia performance ya Simba kwenye mechi tatu zilizopita, ni Simba ambayo imeimarika, inacheza mchezo mzuri sana, entertaining football, hasa mechi iliyopita juzi. Nakumbuka kuna kipindi
Samani kidogo, Ime anaweza hiyo? Look, anaweza hiyo? Endelea.
Simba ilikuwa inapata ushindi, lakini mashabiki wake walikuwa hawaridhishwi na performance ya uwanjani. Lakini mechi ya juzi dhidi ya walicheza hiyo walishinda 1-0 dhidi ya Kagera Sugar.
Kagera.
Simba walicheza mchezo mzuri sana kiasi kwamba hata wangetoka draw, naamini mashabiki wa Simba bado wangeridhika kutoka na aina ya mchezo waliocheza.
Wangeridhika. Kama Yanga vile.
Very entertaining football.
Kama Yanga wanatoa draw lakini wanacheza mchezo mkubwa mno.
Entertaining football ambao mashabiki wengi wa Simba wanapenda. Kwa na leo nafikiri wataingia na mentality hiyo hiyo kucheza mpira wa kuburudisha, lakini vile vile wakiangalia ushindi ili kuendelea kuongeza hiyo wigo wa uongozi hapo kwenye ligi kuu. Lakini vile vile kwa Biashara ni timu nzuri kwa sababu iko nafasi ya 9, kwa maana kwamba bado wanataka ku maintain ile status yao ya mid table na wanaweza kuchallenge at least kumaliza kwenye top 5.
Amiri
Haya ni mechi nzuri. Naamini mashabiki wa Simba watakuwa wanataka kumwangalia Luis ambaye kwa wote walioangalia mechi ya mwisho na Kagera alionekana ni kwamba ni mchezaji, yani hawakufanya makosa katika usajili, ni aina ya wachezaji ambao wamecheza vizuri, lakini pia timu yao kwa mechi tatu zilizopita wamepata clean sheet, kwa sababu kabla ya hapo Simba ilikuwa lazima nao waruhusu bao kwenye goli lao, lakini karibu mechi tatu zilizopita hizi ambazo amedaka Aishi zimekuwa zina manufaa kwao, hawajaruhusu goli.
Mikisoni.
Hiyo ina maana kina Wawa, Erasto na Santos kwa nyakati tofauti wanaonekana safu yao ya ulinzi ipo imara zaidi. Biashara haonekani kama ni mtu ambaye anaweza akaenda kutoa upinzani mkubwa kwa Simba, lakini katika mpira vitu hivyo huwa havina nafasi sana. Unaweza timu ikawa haina nafasi ya kung'ara, lakini baadaye inakuja na waduaza watu. Kwa hiyo kimsingi Simba wana nafasi kubwa, lakini bado huwezi ukaibeza Biashara.
Sawa. Rama.
Amemaliza vizuri sana mwenzangu hapa, ni kwamba Simba ina nafasi kubwa, lakini soka kama hivi kawaida ni kwamba sasa ule anapewa nafasi kubwa kushinda, adui wake mkubwa huwa ni wanaita complacency, kujiamini sana kule. Hiyo ndo adui pekee wa Simba kwa mechi ya leo. Lakini kiukweli kabisa kwa takwimu na kila kitu, Simba wana ligi yao, yani tofauti kabisa na timu nyingine 19. Kwa sababu kwa kuambia tu mpaka sasa hapa tulipo, mimi nalinganisha sana ligi msimu uliopita na msimu. Na siku moja Bizuberi uliwahi kuuliza hivi Simba hivi wanavyofanya ni kwa sababu wao wazuri sana au wapinzani wao wamedrop? Nikakwambia jibu both, na kweli hata leo naweza nikakuthibitishia hivyo. Simba wakati wao wanaenda mbele, wapinzani wao wanarudi nyuma wote. Yaani kwa maana kwamba kama vile mnapiga hatua hivi, wewe ukipiga hatua mbili alafu mpinzani wako anapiga hatua moja nyuma. Kwa hiyo gap inazidi kuwa kubwa. Nikupe mfano. Leo hii Simba performance yao wana pointi 59 kati ya asilimia 100 ingekuwa pointi 69. Ukicompute, ukikokotoa hii ni asilimia 87 performance. Wakati wakichukua ubingwa msimu uliopita Walipata pointi 93 kati ya pointi 114 kwa mechi zote 38, ambao ni sawasawa na asilimia 81. Kwa hiyo unaweza kaona Simba wameongezeka kwa hapa tunafikia leo hii, performance yao imeongezeka asilimia 6 plus za Patrick Aussems. Lakini wakati huo wapinzani wao, nimekwambia Azam mpaka leo hii bado performance yao ukichukua point walizo nazo 45 kati ya zile zilizopaswa kuwa nazo ni asilimia 65. Namungo asilimia 60, wana point 40 katika mechi 23. Yanga asilimia 63. Mbaya zaidi ukiangalia, yani msimu uliopita nasema timu zilikuwa vizuri zaidi nyingine kulinganisha na msimu huu. Timu ya mkiani kabisa iliyoshuka daraja straight ni African Lyon, performance yao ilikuwa asilimia 20. Ya juu yake na ya juu na ya juu performance zao zilikuwa asilimia 38.5, around asilimia 39. Leo hii hapa timu iliyokuwa mkiani kabisa ina point 11 kati ya pointi 69 ilipaswa kuwa nazo, sawa sawa na asilimia 15. Kwa hiyo hata mkiani ukilinganisha na mkiani uliopita hii iko chini. Zinazofuatia ndio asilimia za msimu uliopita asilimia 39. Leo hii inayofuatia pale chini pale ina asilimia 16, nyingine asilimia 20. Kwa hiyo ukizipima kila timu hivi unaikuta Simba inazidi kwenda mbele, nyingine zinarudi nyuma. Simba wana kikosi kipana, kocha ana luxury, anamchukua yote, umemtaja hapa Miquissone, lakini anaweza kamuokota yoyote pale na imethibitika hivi. Ana uwezo, anabadilisha hata wachezaji 7 kwa mechi inayokuja. Anashinda.
Hivi Sheva yupo Simba?
Wana ligi yao. Anaumwa.
Sheva ni majeruhi.
Hayuko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo bado Simba wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwa sababu wana ligi yao, lakini mechi ya soka lazima uwanjani pale.
Sheva ni na kichuya bana.
Hizi takwimu zote ninazozungumza hazina nafasi. Uwanjani pale ndo penyewe haswa.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa maelezo yako hayo. Toke huko. Mapema wiki hii shirikisho la soka Afrika CAF lilipanga ratiba fainali za CHAN ambazo zitafanyika kule Yaounde na Douala nafikiri Cameroon. Nasi tumetupwa kundi D. Kundi D hili ndo la Tanzania D hili. Watu angalia hata michuano ligi ya mabingwa Afrika timu zetu zinakwenda kundi D, si ndio? D D D D D. Naam, vizuri sana.
DJ na J na AFCON na World Cup qualifying.
DJ, GJ kwenye AFCON qualifying. Na World Cup. GJ ni kwa J tu kwa AFCON qualifying na World Cup qualifying. Lakini group stage hizi huwa tunaingia D.
Tunaingia D.
Sisi ni D D D D kiufaulu maana yake tunaielewa. Sawa. Vizuri. Tuko pamoja na Zambia, Guinea na Namibia. Nas kwako kwa haraka. Ili kundi la aina gani hili kwetu sisi?
Ni kundi gumu, ni kundi gumu kwa maana ukiangalia kwenye FIFA ranking iliyotoka juzi, hizi timu zote tatu ziko juu yetu. Ziko juu yetu. Kwa hiyo hii inatafsiri kwamba tuna kazi ngumu ya kufanya. Ingawa kama tulivyomaliza kusema hapa uwanjani huwa ni mambo mengine, pa statistics vingine, na uwanjani kama mnaenda mmejipanga vizuri inakuwa ni jambo lingine, lakini kimsingi si kundi rahisi kwa Tanzania. Inabidi tujipange, tuweke mkakati namna gani tunaweza kwenda kushiriki na kupata matokeo chanya.
Kwako Amiri, tunatokaje? Tulikuwa na kidau last week akaleta plani nzuri, anakuambia hivi timu ambayo itakwenda kucheza mechi na Tunisia back to back ndio timu hiyo itaingia kambini katika nchi ambayo itataja baadaye kujiandaa na final za CHAN. TFF wana dhamira ya kufanya vizuri kwenye haya mashindano, lakini pia amejiandaa kwa lolote. Aliongea vizuri sana Wilfred. Ndio
Nilimsikia siku ile kwa maana kwamba maandalizi yatakuwa mazuri na wao wamejipanga na naamini dhamira yao itatimia.
kwa kundi hili sasa tuna
Kwa kundi hilo sasa ukiliangalia ni kwamba amezungumza kwamba inaonekana ni kundi gumu, lakini tunaliona jepesi. Na kinachotufanya tulione jepesi wakati mwingine ni mazingira ya kwamba japo ni kundi gumu, lakini ni timu ambazo tunafahamiana, kwa maana kwamba Zambia ni wenzetu, tuko nao huku, lakini Guinea tumewahi kucheza nao, Namibia pia tumewahi kucheza nao. Ukiangalia hapo Zambia ndio ambaye alikuwa katika ile poti ya kwanza kwa maana zile timu ambazo ni kali kama ilivyo kwa Libya kwa kundi B, ilivyo kwa Kameruni kwa kundi A na Morocco kwa kundi C. Hawa ndio walikuwa katika zile timu nne za juu ambazo zina viwango vya juu zaidi. Lakini hawa wengine Guinea tuliwahi kucheza nao zaidi ya mara moja hapa. Kwa hiyo naamini kwamba japo ni timu ambazo ni ngumu, lakini tukijipanga tuna nafasi ya kutoboa katika mazingira, kwa sababu faida yake Bin Zuberi, Guinea na Namibia pia wana wachezaji ambao yani hii ni ligi ya wachezaji wa ndani, sio yani hatuhofii kwamba watu wanaotoka wanaocheza Ulaya wanaocheza wapi, ni sisi wenyewe wa ndani. Kwa hiyo ndio faida mojawapo kwamba ingawa ni timu ambazo ni ziko juu katika viwango vya soka, lakini hii mashindano yanashirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani ambao ndio hao kina yani mbadala wake Chama wa Simba kwa Zambia.
sisi tunajipima vipi na hawa? Nitakuuliza swali moja kabla sijahamia kwa Mbwaduke. Ligi ya Zambia Pro ni watano eh?
Mapro wachezaji kigeni ni watano, na kanuni za nchi nyingi wachezaji wa kigeni ni watano, na domination ya michuano ya club zile kwenye michuano ya Afrika hawa wanatuzidi. Hawa Zambia wanakwenda sana na group stage, na nadhani na Guinea, Namibia ndo yaani tuseme wapinzani wetu kwa haraka haraka. Nataka kutafuta wapinzani wetu, na timu zinazokwenda robo finali ni timu mbili kila kundi, eh?
Yeah.
Kwa maana sisi tunashindana na nani na nani?
Timu mbili. Hapa wote ni wakali.
Let's say, of course Namibia ni mshindani, lakini tukikomaa, yes, tunaweza kujipa hope.
Namibia mshindani.
Tukikomaa si Namibia tunamkanyaga, na Namibia unaweza ukasema Namibia hawezi kufua dafu kwa Gambia, kwa kuamini kwa Guinea na Zambia. Yaani Namibia huwezi kuona namna gani anaweza akapona kwa Guinea na Zambia.
Tukikomaa hata wote tunaweza kupata pointi.
Tunaweza tukanani.
Ni mkakati.
Hebu tumsikilize Mbwaduke, mzee wa takwimu na statistics.
Ni kwamba michuano iliyopita ya AFCON, nazungumzia AFCON kidogo.
Ndio.
Hawa Zambia hawakufuzu kwa sababu ya kocha huyu wa Simba huyu, walimaliza mkiani. Walimuondoa Nyirenda, akachukua yeye. Yani ilikuwa ndo mkiani. Walikuwa kundi wapo na Namibia ambayo ikaenda AFCON, walikuwa na Msumbiji, walikuwa na Guinea Bissau.
Kaenda na Msumbiji
Tunakutana hapa katika CHAN ambayo inahusisha wachezaji wa ligi za ndani. Ligi za ndani leo hii unapozungumza best leagues, kabla sisi hatuja perform vibaya katika msimu unaoendelea, tulikuwa among the best 12 ligi, yani ligi bora za Afrika. Sisi tukiwa ndo wa mwisho pale namba 12. Zambia wamo katika ile 12 lakini wako juu kuliko sisi. Ndio maana yake performance nzuri ya Zesco ya kila mara na timu zao kama Zanaco zinafanya waende kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unapozungumzia wachezaji wa ligi za ndani, Zambia the best pale. Sisi tunafuatia. Umeshaona eh? Lakini sasa kinachotakiwa ni kwenda kuperform kule. Hawa wengine kama alivyotoka kusema Amir, baadhi ya wachezaji wao hawaqualify kwenye michuano hii ya CHAN. Lakini msingi wa yote ni jinsi ya kuperform pale. Alafu sisi kwenye michuano hii pia sisi ni miongoni mwa wazoefu. Tushawahi kushiriki ile ya kwanza ile wakati inafunguliwa.
2009 Ivory Coast.
2009 Ivory Coast.
Yes, wakati ule ehe. Kwa hiyo kina Singuluma wa Zambia wakati wanang'ara mpaka wakachukuliwa na TP Mazembe. Kwa hiyo ni wakati sasa kwa sababu tuna yes.
Hadi wakatakiwa na Yanga.
Na leo hii Zambia best players wanakuja kwetu hapa. Clatous Chota Chama yupo hapa, alikuja maybe ni Karengo kachemsha mwenyewe.
Tafadhali bwana, ngoja kwanza, tafadhali bwana. Naomba rekebisha kauli yako.
Ndio.
Best player wa Zambia hawaji Tanzania.
Chama ni miongoni mwa wachezaji wazuri wa Zambia.
Hiyo mimi nakupinga mpaka asubuhi.
Narudi Lamine Moro Mgana alikuwa beki bora wa ligi ya Zambia.
For the fact. Samahani kidogo bwana, uzuri hapa tuko wote wana taaluma ya habari. Bwana, katika best players wa Zambia unaweza kusema kuna mtu ambaye yuko hapa.
Unajua nilivyosema players wako wengi, sio lazima wote.
Chama unaweza kumuita one of the best kwa sababu alishafika.
Tuliweke pending hili.
Ngoja, kwa sababu
Lakini
Tuliweke pending sababu tuna vitu vingi vya kujadili.
Chama huyu unayemzungumza
Naomba tuliweke pending hili.
ngoja
ni alikuwa assistant
Tuliweke pending hili.
Si ndio unajibiwa Mahmoud?
captain wa timu ya taifa.
Alikuwa by then, yani usisema alikuwa lini?
Na Lamine Moro alikuwa beki bora wa ligi ya MTN.
Lini alikuwa assistant captain lini?
Miaka miwili tu iliyopita.
Hata Sunzu alikuwa miongoni mwa wachezaji wazuri wakati wake. Naye alicheza ligi ya kwetu hapa.
All in all, wewe umesema kwa komalia hapa the way mimi ninavyoona ni Zambia.
Tena
Ni Zambia. Wewe umesema mwisho wa siku tuone kabisa huyu hapa huyu. Huyu manake yote kweli hapa tuna wote asilimia sawa, manake michuano haijaanza kucheza. Lakini kwa haraka haraka ninavyoona mimi Zambia hapa ndo tatizo kwetu. Au wengine tunaweza kubeto nao.
Lakini
Lakini mpira yeyote panaweza kawa adui na yeyote anaweza kapanda juu.
Tunyofolee mtu anafanya vizuri Zesco Zanaco umlete hapa tukuelewe. Sio mkata umeme ule nani alikuja hapa.
Mahmudu, hicho nachokisema ni kosa la timu zetu kweli. Wachezaji wengi wanaokuja hapa, aidha
Bwali akazungumza, wanakutajia basi Bwali mwisho wa siku.
nisikilize basi, wachezaji wetu wanaokuja kwenye klabu zetu na ndo kosa hili. Sasa Simba Yanga Azam waangalie. Azam siwezi kuwanyosha sana kidole kuliko Simba Yanga. Mchezaji akiwa katika prime time ile yuko juu, maana yake ukienda kuchukua utoe mpunga mrefu, uvunje mkataba.
Business.
Fuatilia wachezaji wote hao wanaong'alang'ala, mara nyingi pale wanafukua mwisho mwisho, aidha free agent au yeah.
Sawa, na muda unakimbia sana. Tumepata tathmini kwa haraka haraka ya group, kwa maana ya group letu. Kwa haraka tupitie makundi mengine, naanza na wewe hapo Nasi. Kundi A kuna Kameruni, kuna Mali, Burkina Faso na Zimbabwe. Unaliona kundi A lilivyo hapo.
yeah.
Nani unawapigia kura ya kusogea kwa haraka haraka?
Hapo nampigia kura mwenyeji Kameruni definitely, kwa sababu atakuwa na backup na hiyo advantage ya nyumbani.
Anayemfuatia
Naona Mali pia ana nafasi kutokana na historia yake kwenye
Mali atambiti Burkina Faso na Zimbabwe.
yeah, Mali
Tunazungumzia ligi za nyumbani she.
hata kama kwa maana Mali
Unajua Mali ni local league bwana, wako vizuri kuliko Zimbabwe.
local league, lakini aina ya wachezaji Mali ambao wana produce, kwa sababu unawaangalia hata kwenye timu zao za vijana wamekuwa wakidominate kwenye mashindano ya under 17, under 20.
Mwisho wa siku unajua unachokitazama kwenye hizi nini hizi michani ni ubora wa ligi za pale nyumbani.
Kwa sababu ni
Sasa ubora wa ligi unaujuaje? Unasikia timu yao angalau inaingia kwenye hatua ya makundi, ama unasemaje Rama?
Unajua unaweza
Uko sahihi, lakini hapo zote hoja mna hoja za msingi kwa sababu Mali kwa jina walilolitengeneza, yani nchi kama Kameruni, Mali, Nigeria, yani Ghana, ukiweza kidogo tu ukosi timu hata daraja ya tatu Faransa ambayo inalipa vizuri zaidi. Kwa hiyo wachezaji wazuri wazuri wengi wanaondoka mapema kabisa.
Sawa, nakubaliana na wewe kwa tathmini yako umewapa Cameroon na Mali, sawa.
Lakini wana cream nzuri ya vijana.
Na of course na wao ndo katika zile seed wao ndo wamekamata 1 na 2. Haya, Amiri, kundi B kuna Libya, DRC na ndugu zao Congo Brazzaville pamoja na Niger.
Naam. Nafasi ya kwanza nawapa DR Congo. Kwa maana kwamba wana faida ya timu yao, timu zao kubwa, Lakini pia wanafanya vizuri kwenye michuano ngazi ya klabu
Mabingwa mara mbili, historical champion hapo.
Yes.
wakiwa na wachezaji wengi ambao wanacheza kwao, Mazembe, AS Vita,
Mazembe, AS Vita, Lubumbashi.
Mtema Pembe.
Lakini mabisho sana watu wa show show.
Lupopo. Kwa hiyo nafasi kubwa anawapa hao, lakini pia Libya wamekuwa yani ni timu ambayo ipo katika kiwango kizuri, nchi yao ipo katika kiwango kizuri kwenye mpira wa miguu. Juzi juzi hapa tulienda kule, nafikiri tulipata matokeo ambayo nafikiri mwaka jana si mwaka juzi ya timu yetu ya mwaka jana.
Mwaka jana tu
Kwa hiyo kwa nafasi mbili kama zilivyo vile unavyoziona Libya na DR Congo. Hawa Congo wengine wamekuwa si tukiacha wakati wanachukua ubingwa wa kombe la shirikisho kwenye klabu ambapo wakati ule kocha Leopard kocha wao baadaye alikuja Azam na Simba.
Leopard ilikuwa
Haina nafasi kubwa sana wala hawa Niger pia timu ambazo ingawa kwenye soka bado unaweza ukawapa nafasi, lakini kwa maana ya mazingira yaliyopo Libya na DR Congo nafasi mbili za juu kama zilivyo.
sawa. Tumalize na wewe Rama haraka haraka. Kundi C kuna ndugu zetu Rwanda na Uganda. Hawa watatoboa mbele ya Morocco na Togo?
Hapo bwana mimi namweka Uganda, namweka na Morocco. Kwa sababu
Why not Rwanda?
Rwanda naweka kwa sababu naona ndo ambao nani zao zile program zao zile zina produce kweli kweli kwenye timu za wakubwa. Hawa Morocco treatment yao, vitimu vyao, uendeshaji wao ni kama Ulaya kabisa, japo wenzetu ni wako Afrika Kaskazini, lakini ni kama taifa fulani hivi ka Ulaya in terms of soccer, kama unavyochukulia Afrika Kusini. Kwa hiyo ndo maana Morocco siwatoi, pamoja na Uganda. Siku zote wao Uganda, chukua kategori yoyote ya soka wako vizuri, kwa vijana huku, kwa wanawake, hata CECAFA championship ya wanawake wamechukua, kwa wanaume wanafanya vizuri. Tena huenda kwa kasi yao hata kombe la dunia wakaja kufuzu kwa kundi lile walilonalo. Kwa hiyo hapa mimi naweka Morocco na Uganda kete yangu.
Huyo ni Ramadhani Mbwaduke, naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Burudani, Uhuru na Mzalendo, na anayemfuatia pale mwenye koti la thamani kabisa ni Amiri Mhando. Yeye ni mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo na pia ni katibu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA. Kigogo huyo. Mwingine hapo mwisho ni Nasongelia Kilinga, mhariri wa michezo wa Daily News. Mimi ni yule yule Mahmud bin Zuberi. Sina la ziada, nikwambie tuendelea kutazama Azam Sports 2 na chaneli zetu nyingine mbalimbali za Azam TV. Sisi ndio kiboko yao.